Ni mwezi
Ya vijana, nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kutuwezesha kutupatia hizi mashine, zinatusaidia kufanya kazi kwa wepesi. Kazi hizi tunazifanya kwa ufanisi mkubwa kulingana na vifaa hivi ni vya kisasa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge.
Tumeweza kupata mashine zote hizi. Welding machine za kisasa tunazo mbili, ambayo kila mashine ina uwezo wa kuchoma vyuma mpaka vizito kama nakwambia milimita 16. Maana hata kama ni bodi la gari hapo unachoma bila shida. Lakini pia unaweza kuchoma vyuma aina material mbalimbali, stainless au hizi aluminium, yote inafanya nini, inachoma. Unabadilisha tu stiki, unafanya kazi inaenda vizuri. Kwa hiyo na mashine zote kama ulivyoziona, kazi imekwisha kuanza. Tunaamini kwa msaada huu ambao umetusaidia na sisi kwa nguvu yetu ya halmashauri tunajitahidi kuhakikisha kwamba swala la madawati katika halmashauri yetu inakuwa ni ndoto. Changamoto madawati inakuwa ni ndoto. Tutafanya kazi kwa nguvu zetu zote. Tumeshaanza kuzalisha madawati, naamini kuanzia wiki ijayo tuanze kupeleka madawati kwenye shule ambazo zina uhitaji. Tumeona ni vizuri tutengeneze madawati sisi wenyewe, kwa maana ya kwanza tunanunua vifaa kutoka viwandani. Tunanunua vifaa kutoka viwandani kwa bei ambayo ni ya jumla. Kwa hiyo tunaokoa gharama. Kwa hiyo tunapata dawati kwa bei ambayo ni ndogo. Lakini pia kununua madawati kutoka huko nje, kwanza madawati yenyewe hayapo kule nje ya shida, lakini pia gharama yake iko juu sana. Sasa kama una upungufu madawati ya 3000, 4000, maana yake ukisema ukanunue kule kwa dawati laki moja, laki moja na ishirini, ni gharama kubwa sana, uwezo kuyapata yote ni ngumu sana. Kwa hiyo tumejiongeza ku optimize resources kidogo tulionayo tuweze kufanya mambo makubwa. Ni kwamba vijana ni vikundi. Kwa hiyo tunapo organize hivi wanapata ajira.
Kwanza kabisa mimi nikushukuru kwa jinsi ambavyo umeona kuna umuhimu wa sisi kupata vifaa kwa ajili ya kutusaidia kazi ya kutengeneza madawati haya. Hii kazi ilikuwa ni ngumu kwa kweli. Tulikuwa na upungufu mkubwa wa madawati, lakini nashukuru kwamba tumepata hizi mashine sasa. Ni kwamba ile tatizo la madawati kwa wilaya yetu ya Siha linakwenda kuisha, na ikiwezekana hata wilaya zile za jirani nayo itakwenda kuisha. Kwa hiyo nikushukuru sana.
Idea ya Mheshimiwa mbunge kwamba hao vijana wakusanywe kama ilivyotoa wazo lake, tuwasaidie wapate zana. Wanapata zana hizi wanapata ajira zao. Hapa sasa wana hakika kutengeneza maisha yao, na kila dawati moja wao wamejipanga. Kuna fundi wa kuchoma, kuna fundi wa kukata, kuna fundi wa kuunganisha, wa kuweka mbao, kuna fundi wa kupaka rangi, lakini mwisho usiku tunawalipa kwa dawati shilingi 15,000. Na kila mmoja anajua anapata nini kwenye kila dawati. Kwa hiyo hiyo ni chain ambayo kila mmoja anajua anapata nini na msaidia kufanya nini, kuboresha maisha yake.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni Said Pineapple?
Unashangaa hiyo sio Said tu, ipo na Said Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Said Up mbili tafadhali.
Said Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali. Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.